Lakini ile barua imefikia TFF na imeozea TFF mpaka wanaenda kulipa ile hela kule.
Bwana ushahidi unao bwana?
Nakwambiaje, ile barua klabu hawajapewa. Mimi ndio nakwambia ile barua hawajapewa, na hilo nililiibua mimi nilipolifuatilia tu. Barua ile ilivyokuja, vyombo vingi vya habari vikafunika ile habari ilikuwa izungumzwa. Wakajua hapa kuna issue. Kama hii ya sindano hii inataka kufunikwa funikwa. Lakini kama inafanywa kazi, hawa watu wanafungiwa, tunaweza kuwakosa hata miaka 5. Kwani Pogba si alifungiwa? Mpaka utaratibu wake kufuatilia, kupeleleza ndio kaja kufungiwa msimu. Lakini Pogba alifungiwa. Umeona, kwa sababu masuala hayo.
Hata nimemwona hata semaji Ahmed Ally anasema kuna wengine anachoma choma masindano.
Si ndio hiyo habari inafunikwa funikwa sasa hivi, ndio maana wanajifanya wanaenda na mafagio pale na vizoleo kwenda kufagia. Ile sio jalalala. Sawa? Lile pale sio soko. Useme kila siku kuna majani majani ya embe ya ndizi ukafagie pale. Ule uwanja watu wanaenda kucheza mpira pale. Majani majani unayatoa wapi pale? Alafu isitoshe bado wana watu wa kufagia pale Mwenge kwenye ule uwanja. Na maana unapoenda kufagia unawadhalilisha wenye mamlaka ule uwanja, unaonekana wao wanashindwa kufanya usafi kwenye nyumba yao, mkafanye nyinyi. Yaani ile yote tu kufunika funika yale mabomba ya sindano, lakini hii issue ni ngumu. Kama itaamua kukaziwa buti, hawa watu wanafungiwa. Hawa wanafungiwa kama inakaziwa ile, hawa watu wanafungiwa. Mimi nakwambia ule ukweli. Hawa wanafungiwa vizuri tu. Na hawachomoki kwenye issue hii. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ukweli, kwenye timu yao wao ni timu ya kawaida. Ndio maana msimu umeisha, wamezungumzwa sana, sijazisikia na ofa si wapi, si wapi. Hivi awe na ofa abaki tena Tanzania. Yaani waache kwenda kulipa bilioni 5, ubaki hapo unachukua shilingi 5,000 kwa siku. Eti wewe brother unaweza kuacha?
Huwezi kuacha bwana.
Yaani uache bilioni 5 ulipe 5,000.
Haiwezekani.
Hivi kuna mchezaji wa kimataifa anacheza hapa kwa mapenzi kusema mimi timu hii nina mapenzi nayo? Wale wamekuja kufanya kazi hapa. Hata Mayele aliwaambia mimi sina mapenzi ya timu, nimekuja kufanya kazi, na yule kaondoka. Sawa, alivyoona tu tayari kanolewa nolewa, kaonekana yule kaondoka, kaenda kuchukua mihela yake kule Misri.
Turejee sasa kwenye Simba. Simba inarejea mechi za kimataifa. Tunamwona Elie Mpanzu imemsajili, lakini mpaka sasa hachezi, anafanya tu mazoezi na timu, lakini hatujui kiwango cha Elie Mpanzu kikoje. Na Fadlu inaonekana amepeleka jina moja kwa bosi Mohamed Dewji, kiungo matata kutoka kule nchini Morocco. Je, hayo yanayosemwa kuhusu hiyo kiungo ni ya kweli na vipi kuhusiana na kiwango cha Elie Mpanzu?
Hayo maneno unayozungumza umezungumza sehemu sahihi. Elie Mpanzu ni mchezaji bora na hata hao wanyuma mwiko walimtaka akiwa wamemshindwa. Sawa sawa na Sungura. Sizitaki mbichi hizi baada ya kuzikosa. Kazirukia sana, kachimba sana pale chini lakini hafiki. Ngazi hamna kupanda kuzifikia zile mbivu. Lakini kasema baadaye mbivu, mbichi hizi. Akati zimeiva. Kwa hiyo na wao walimtaka Elie Mpanzu na Mpanzu yupo na anafanya mazoezi. Umeona bwana, na anakula hela ya Simba kama kawaida. Mkataba sikashaingia, ukishaingia mkataba maana yake tayari uko kazini. Anakula hela akikucheza acheze, ndio ujue kwamba Simba thamani yake ni kubwa. Simba ni timu ya nyota 5 barani Afrika. Yaani ukizungumzia Simba umezungumzia madini ya Tanzanite ambaye dunia nzima anapatikana Tanzania tu peke yake. Kwa hiyo Simba ni fahari ya taifa letu kwenye mpira. Kwa hiyo vitimu vingine ukizungumzia hivyo ni vitimu vya kawaida sana hivyo, fananisha kina Mtibwa huko. Ndio thamani yao sawa. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mali ya Simba, na pia huyo unamzungumza atakuwa Mwarabu wa pili kucheza ligi ya Tanzania.
Hata masiara bwana.
Atakuwa Mwarabu wa pili kucheza ligi ya Tanzania na hakucheza timu nyingine yoyote Mwarabu zaidi ya Simba Sports Club. Sababu Mwarabu wa kwanza ni Ayubu Lakred, tulikuwa naye msimu uliopita. Huyo ni Mwarabu wa pili. Naye pia anatoka pale pale Morocco. Yaani anaondoka golikipa, anaingia kiungo. Yaani wanabadilishana. Toa Mwarabu weka Mwarabu. Hiyo ndio Simba.
Nasikia nani mnamwacha? Huyu jamaa mnasikia mnamwacha Joshua Mutale, nasikia mnamwacha.
Haya maneno anazungumza nani?
Ndio anasema huko mtaani huko, anasema nyinyi mnamwacha Joshua Mutale mnamuingiza chuma kingine. Kweli hizo habari?
Kwa hiyo hata wewe unaweza kaiondoa ile SGR treni ya umeme pale, sawa? Ukaleta mabasi yako ya kawaida ya kuelekea safari zile tunaweza kwenda kule Morogoro. Masaa 3 hujafika, kati SGR dakika 30 tu uko Morogoro. Kwa hiyo utakubali uondoe saizi masafa ya SGR ubaki na mabasi tu. Na kati kuna watu wanaenda kufanya kazi Morogoro, dakika 0 atakuwa warudi Dar es Salaam. Wewe unaweza? Yaani umesharahisisha maisha, unataka kurudi nyuma kwenye zilipendwa.
Unamaanisha kiwango cha kiko sawa?
Joshua Mutale, asana shida gani? Wewe hujamuona alivyokuwa anachukua kijiji, kitongoji, sawa, kata. Simba nielewa, mkoa. Mpaka nchi anaichukua bado kuweka kambani tu. Yaani kisa kwamba hajafunga ndio Joshua Mutale aonekane kwamba akatwe kwa sababu hajafungwa. Mchezaji haangalii kufunga. Joshua Mutale jukumu lake sio kuweka mpira kambani. Joshua Mutale jukumu lake ni lile ya kuwasumbua wapinzani uwanjani. Lile ndio jukumu la Joshua Mutale alilopewa pale na kocha Fadlu Davids. Yule ni zaidi ya makocha barani Afrika. Fadlu Davids ni zaidi ya makocha. Anayeondoka, mimi ndio nakupa taarifa za ndani. Wa kwanza ni huyo. Sawa? Wa pili ambaye anawezekana akaondoka ni Fabrice Luamba Ngoma.
Luamba Ngoma.
Kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni, muona bwana, na kocha akapendekeza kiungo mwingine, huyo ndio inawezekana akaondoka kama hajaongeza mkataba. Lakini sio kuniambia kwamba Joshua Mutale. Hicho kitu hakiwezekani.
Haiwezekani.
Huwezi kumuondoa SGR wewe. Hata kama unaondoa treni ya umeme unataka tubaki na treni ya kwenda Kigoma? Yaani uondoe treni ya umeme ya kwenda Morogoro dakika 20, Tubaki na treni ya kwenda Kigoma. Sio kweli. Ya Kigoma itabaki ya Kigoma na ile ya kuelekea Morogoro mpaka Dodoma itabaki, haiwezi kuondoka. Mimi ndo nakwambia. Yaani apewe jina la SGR alafu aondoke kirahisi rahisi. Hicho kitu hakiwezekani. Labda wao wanaomtaka ndo wanaanza kupiga kelele tumwache wachukue. Muda wake yule bado. Wasubiri kama kina Chama. Tuwatumie. Wakibaki tu makaratasi tutawapa.
Seka refu kuliko goli.
Hilo soka refu limezungumzwa sana. Mchezaji gani? Afungi. Wamepigwa. Kuna mchezaji lakini mchezaji kaganda dakika 25 juu anasubiri mpira.
Acha utani bwana.
Hakuna ngazi, hakuna nini, kaganda kule. Anasubiri tu Awesu Awesu apige kona aweke kambani. Alifanya hayo mambo kule Kigoma, Lake Tanganyika, tukio hilo kalifanya Lake Tanganyika. Mpaka sasa duniani goli lile halijafungwa.
Acha utani bwana.
Ligi zote barani Ulaya goli lile halijafungwa.
Ronaldo amewahi kufunga goli kama lile.
Kafunga sio miaka hii, ndio maana nakwambia mwaka huu ligi yote duniani hakuna mchezaji alifunga goli lile. Mwamba kalifunga kule Lake Tanganyika kule mwisho wa reli. Ndio alikolifanyia unyama kule. Sasa mchezaji utamwambia anaondoka. Unajua mpaka sasa wewe ana thamani kubwa kuliko Dube, kuliko Aziz Ki, kuliko Pacome, kuliko Max, kuliko Chama, sawa, kuliko Khalid Aucho. Yaani wachezaji wao wote watano hawana thamani kwa mchezaji mmoja tu. Ana goli 2 na ana assist 2.5.
Hatari sana hiyo.
Goli 2, assist 2.5. Seka huyo, lakini kamtafuta huyo Aziz Ki. Kazi yake kutengeneza magoli, lakini assist 3 na goli 1. Mpaka sasa. Yaani wewe ndo kazi yako kupika akiwa unashindwa. Kamuulize Chama. Sisi msimu huu tumezamilia ubaya na ubaya huu hatujazamilia ndani tu. Ndani sisi ni mazoezi ya kwenda kufanya ubaya kimataifa. Yaani ubaya huu kwa ajili ya kimataifa. Hapa ndani ni mazoezi. Na maana hizi zinazoendelea ni rasharasha tu. Lakini ubaya wenyewe upo kule kimataifa. Kama tulivyofanyia Al Ahli Tripoli. Miaka yote ile minne tulikuwa tunafanya vizuri kimataifa. Ulishawahi kuiona timu inakuja hapa na mabodyguard?
Hapana, hapana, sijawahi kuona hicho.
Ulishawahi kuiona?
Sijawahi kuona.
Lakini kwa nini msimu huu timu ya kwanza tu tunaenda kuifanyia unyama kwao, lakini wanakuja Tanzania wanakuja na mabodyguard? Maana yake ule ndio ubaya tuliozungumza msimu huu ndio tumeuanza.
Ndio ubaya ubwela.
Ule ubaya ubwela ndio ule pale. Timu inakuja na mabodyguard kuamaanisha kwamba sisi tupo kikazi zaidi. Hapa ni mazoezi tu. Hizi rasharasha kwetu hizi. Wao pige kelele, akisi akili yetu yote iko kule. Lile kombe tunalitaka.
Kimataifa. Mnaweza kuchukua msimu?
Ndio malengo yetu. Labda itokee emergency, lakini mwaka huu malengo yetu kuchukua lile kombe la shirikisho.
Kuna Zamalek ameiva huko.
Haiwezekani hivi. Zamalek sisi tulimtoa akiwa bingwa mtetezi wa Champions League. Sio shirikisho. Akiwa bingwa mtetezi wa Champions League tulimuondoa 2003. Kombe kaenda kubeba 2000.
Wa moto saizi, wa moto.
Muda ule alikuwa moto kuliko sasa hivi. Zamalek yusu wa kawaida. Zamalek yule sio huyu. Kwani Juma Kaseja lile Juma kalipata wapi? Kalipata wapi? Si kwenye mechi hiyo. Juma Kaseja, lakini kule wenyewe wanamuita Juma K Juma. Unyama wa Juma Kaseja huo. Na Zamalek wale tuliwaondoa kwenye ramani kabisa ya soka toka tulivyowatoa tulivyovua ubingwa. Sasa wamerudi tena wamechukua ubingwa wa shirikisho. Alafu wamekuja kukutana na Simba kwenye shirikisho. Na mimi sitaki nikutane naye kwenye hatua hii ya karibuni. Au nataka nikutane nao kwenye finali. Niwapige, niwaoneshe kwamba hatujawabahatisha 2003. Tuliwavua na sasa tunataka tuwavue afu tuwavishe mikufu kama walivyovaa ndugu zetu kule.
Hata utani bwana.
Yaani tunataka tuwavue afu tuwavishe mikufu kama walivyovishwa ndugu zetu kule. Ndugu zetu walivishwa mikufu kwenye sherehe kule Algeria. Wamerudi nayo hapa wamepeleka Ikulu. Sasa sisi hatutaki kupeleka mkufu Ikulu. Sisi tunataka kupeleka ndoo ya Afrika Ikulu kwa sababu sisi ndio tunye thamani ya mpira barani Afrika kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Sawa? Sasa kwa nini tupeleke mikufu? Lakini wao wameonekana wamevamia kambi. Hao ndio wamepeleka mikufu. Unajua kile kipengele cha kulisiti kilifutwa kwa sababu yao. Miaka yote hii ukipigwa klabu bingwa hatua ya pili unadondokea shirikisho kujiuliza. Lakini toka wao wacheze finali kile kipengele wamekifuta kafu. Wakaona kwamba kuna timu inaweza kabeba ubingwa haina thamani na haistahili kubeba ubingwa wa Afrika, wakakifuta kile. Wa klabu bingwa ubaki klabu bingwa, wa shirikisho ubaki shirikisho. Kwa sasa hivi ukitolewa tu unaenda kusuka mikeka yako nyumbani. Kwa hiyo ndo maana nimekwambia sisi tungekuwa tumecheza ile finali, ule ubingwa sasa tungerudi nao.
Ngoja nao.
Kwa sababu wananchi walistahili kubeba ule ubingwa. Ile finali ile walistahili wao kubeba ubingwa, sababu mechi ilisimama zaidi ya mara tatu kwa ajili ya Moshi. Ule uwanja wa mpira sio uwanja wa vita. Na viongozi wa CAF wote walikuwepo, lakini wakaona kwamba tukiwakabidhi hawa ubingwa, kwanza tutaenda kusababisha maafa Tanzania. Sawa, jambo la pili tutazalilisha mashindano yetu. Mambo mawili hayo ndio wameshindikana wao kuwakabidhi ubingwa. Kwa sababu kwa nini nimeongea hivi? Bingwa si alikuwa ya USM Alger, si ndio alikuwa bingwa msimu uliopita? Young Africa si ndio alikuwa mwana finali, mshindi wa pili. Lakini angalia kilichotokea kwenye renki za CAF. Bingwa akawa chini. Alafu mwana finali akawa juu. Wewe unaponaje?
Hapagumu hapo.
Wewe ushawahi kuona hiyo? Yaani bingwa asiwe mbele, anakuwa mbele mtu wa pili kwenye renki ile namba 1 mpaka namba 20.
Sijawahi kuona hiyo.
Lakini yeye alikuwa juu. Mwana finali mshindi wa pili alikuwa juu, alafu bingwa alikuwa chini. Ile sijawahi kuona duniani. Alafu watu wameshindwa kujaji lile jambo. Sababu ya wao kuwa juu, wao walistahili kuwa mabingwa, lakini ubingwa wameshindwa kupewa kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, watazalilisha thamani ya yale mashindano kwa sababu wao wametoka huko tu kiamba mkumbe tu akabeba ubingwa. Sawa? Jambo la pili, wangechukua ule ubingwa hapa Tanzania, kila sehemu kungekuwa na turubai. Kwa sababu tulikuwa tunaitwa mwaka robo baada wao kuwa finali.
Sisi tunaitwa mwaka robo. Nyinyi kila siku mwaka robo tu. Na maana wangechukua lile kombe. Hata mtoto wa miaka 2 akikuona, wewe nini wewe? Kila siku mwaka robo tu. Wewe ni ubingwa sisi tumechukua. Wewe kutamtia kibao yule mtoto. Ukimtia kibao akilia akaenda kwa babake anatoka na panga. Akitoka na panga na mimi natoka na shoka. Tungeuana. Kwa mambo mawili wameyapusha kafu, wameyaona. Na ndio maana wameondoa kile kipengele cha kulisiti hakuna. Sasa hivi kwa shirikisho shirikisho, klabu bingwa klabu bingwa, kulisiti hakuna. Kipengele cha kulisiti kimeondolewa kwa sababu yao wao tu. Hamna mtu mwingine. Kwa hiyo niwaambie wana Simba kokote walipo, tujipange kisawasawa. Tuachane na kelele zao wao chula, waendelee kupiga kelele sababu chula kupiga kelele kawaida yake. Wao wacheni waendelee kupiga kelele, wakimaliza wataingia kwenye bwawa lao, wataogelea, watakaa kimya. Wale wapiga ndugu zetu, wamempiga Mzanzibari, tumepiga, tumemaliza kesi. Tunataka tukamalize kesi ya Tanga. Tulimaliza kesi ya Zanzibar, sawa, visiwani, tunaenda kumaliza kesi ya Tanga. Kwa hiyo waje hapa tumalizane nao. Tutapiga na tunaenda nyumbani kwao tutapiga. Wale mimi nachukua pointi 6 wale home and away.
Pointi 6.
Wale tunachukua pointi 6. Tunawakumbusha ndugu zao tulikutana nao kwenye mtoano. Kama tulivyowapiga Al Hilal Tripoli, unakumbuka? Tuko na Guardiola Mnene na Juma Mgunda. Aliwapiga chuma 3-1 kwao. Tukaja nyumbani kuwapiga chuma 1 kwa bila. Jumla tukawapiga goli 4-1 tukawaondoa kwenye mashindano. Sasa tunawaambia tulichowafanyia hadi Agosti, wao wajiandae kabisa huko kunyolewa. Nywele zao watie maji kabisa, wakifika hapa sasa ni wembe tu kuwanyoa. Huo ndio mkakati wetu msimu huu. Hatuwezi kusumbuka na vitimu vidogo vidogo. Ndio maana nakwambia mwaka huu kombe la shirikisho tukilikosa, Mungu jirani yake.
Bwana, shukrani sana.
Asante, kutakia majukumu mema.